Kama mnavyofahamu, Tanzania sasa hivi tumeingia uchumi wa kati. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba ametuwezesha kuingia uchumi wa kati, na hatuwezi kuzungumzia uchumi wa kati bila kuwazungumzia hawa wananchi wetu wa kipato cha chini. Na niseme sisi ambao tunamwabudu Mwenyezi Mungu, huwezi kuwa umelala kitandani ukasema Mwenyezi Mungu akubariki. Wanasema mguu utembeao haukosi mwiba. Ili uweze kupata maendeleo lazima ufanye kazi, kama vitabu vya dini vinavyosema kwamba asiyefanya kazi na asili. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa wafanyabiashara hawa ndogo ndogo, ukizungumzia wafanyabiashara wakubwa kama wakina Bakhresa, wakina Mohamed Dewji, na wenyewe walianzia huku chini. Kwa hiyo nina uhakika kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ndio safari sasa ya kwenda kwenye uchumi wa kati, ndio safari ya kwenda kwenye uchumi wa hali ya juu. Kwa hiyo niwapongeze sana organizer waliotengeneza event hii kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama. Nimeona kwa asilimia kubwa sana wakina mama ni wengi. Mimi niseme manispaa ya Ilala tunazo karibu bilioni 4, na ukiangalia kwenye asilimia 4 ni almost, ukipiga mahesabu hapo asilimia 4 ya bilioni 4 ambazo tunawapeleka kwa kina mama ni fedha nyingi sana. Manispaa ya Ilala tunatoa fedha kwa ajili ya mikopo ya wakina mama, vijana na wenye ulemavu. Niseme wakina mama leo nimewaona ni wengi, kina mama lishe mchangamkie fursa hizo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ndio ameanzisha, ndio muasisi wa vitambulisho hivi. Ukishakuwa na kitambulisho chako hiki, kwa kweli hutabughudhiwa na mtu yoyote. Zamani kama mlivyokuwa mnaona, sisi manispaa ya Ilala tunao askari wale wa jiji, na tulikuwa na malori yale kama mnavyojua, tulikuwa tunawakamata sana, tunawahalasi sana. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoa vitambulisho, na uhakika manispaa ya Ilala sasa hivi mnafanya biashara zenu kwa amani.
Sekta yetu ya mama na baba lishe kutengeneza mlo ulio kamili lakini unaozingatia usalama wa chakula, na hili lilikuja kwetu kutoka kwa wadau wetu wa FAO baada ya kuwa wamefanya tafiti na kugundua ya kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa mijini wanakula chakula kutoka kwa baba na mama lishe. Hivyo kuona umuhimu wa sekta hii na namna gani wanahitaji kuiendeleza ili chakula kinachotoka kwa baba na mama lishe kiwe ni kile kinachozingatia usalama wa chakula, lakini pia kiwe kile kinachozingatia kanuni zote za kilishe na kiafya. Kwa hiyo ujumbe aliyokuwa anauleta hapa mdau leo ni namna gani ambavyo anaendelea kushukuru, lakini pia yuko tayari kuendelea kufanya kazi na mama na baba lishe kuona ni namna gani tunaendelea kuimarisha sekta ya mama na baba lishe katika kutoa huduma ya chakula, kwa maana kutoa chakula ambacho ni salama kwa wateja, lakini chakula kinachozingatia kanuni za lishe. Lakini sio hivyo tu kwamba tunawasaidia baba na mama lishe kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia chakula, kuna platform ambayo itaanzishwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo walaji wanategemea kutoa feedback kama chakula wanachokipata kwa baba na mama lishe, yani walaji watatoa mrejesho kama chakula wanachokipata kutoka kwa baba na mama lishe kitakuwa ni salama, na endapo kutatokea tatizo lolote, basi mama na baba lishe husika watafuatwa kwa ajili ya kuendelea kujengewa uwezo.
Mimi kwa majina naitwa Jennifer Bash, ni mkurugenzi wa taasisi ya Mama Alaska Jamii ambayo ni taasisi changa lakini imeweza kufanya mambo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Tumeanza mwaka jana na ilisajiliwa mwaka jana ikiwa na lengo kuu la kuweza kutoa fursa mbalimbali za kibiashara kwa wafanyabiashara ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa kuanzia mwaka jana tumeweza kutoa elimu ya biashara kwa mamalishe 323 katika masoko 10 ndani ya manispaa ya Ilala, pia Kinondoni na Kigamboni pamoja na Temeke. Na kipindi hicho pia tumeweza kusajili mamalishe 2700, na usajili huu ni kuweza kupata maeneo yao wanayofanyia kazi, lakini pia kuwafahamu vizuri ili pale tunapowasaidia tunajua kwamba Tunamsaidia mama lishe mwenye hitaji lipi. Na kabla hatujaanza mafunzo yetu, tuliweza kufanya tafiti mbalimbali ambazo tulikuja kugundua kwamba mama lishe wengi katika biashara hii hawaingizi faida ya kutosha na wengine hawaingizi faida kabisa. Kwa kutokana na hilo, tukatengeneza mtaala wa kuwafundisha masuala mbalimbali ya kibiashara ikiwemo utunzaji kumbukumbu, ambao wengi wao walikuwa hawatunzi kumbukumbu, lakini wale ambao wamepata elimu sasa hivi wanatunza kumbukumbu na kuweza kuzielewa biashara zao. Lakini kikubwa ni kwamba mamalishe wengi unakuta bei ya kuuza sahani moja ya chakula huwa haibadiliki, lakini zile bidhaa wanazonunua kila siku zinabadilika, na pale zinapobadilika wao hawana uhuru wa kupandisha bei kuweza kuendana na bei ya soko. Kwa hiyo inamfanya mamalishe asitengeneze faida ya kutosha. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuangalia tunashirikianaje na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakaleta bidhaa zile ambazo mamalishe kwa sasa hivi anazinunua kwa bei ya juu aweze kuzipata kwa bei ya chini na kuongeza faida yake. Kwa hicho ndio ambacho tunakifanya sasa hivi na tutaendelea kukifanya miezi hii iliyobaki, na tunakaribisha wadau mbalimbali wa kuweza kutusaidia katika hili. Kingine ni kwamba tumeona changamoto kubwa ni mitaji, na nafahamu uwepo wa mabenki hapa, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye riba. Maana ukiongelea biashara ambazo faida yake ni ndogo sana, lakini unakuja kukuta kwamba anapohitaji mtaji au mkopo, riba inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo badala ya kumsaidia huyu mama, tunakuta biashara yake hatuisaidii. Kwa ili tuweze kusaidia biashara yake ni kuielewa kwa undani zaidi, na sisi tuna tafiti hizo na tupo tayari kushirikiana na wadau tofauti kupitia tafiti hizi na kutengeneza bidhaa ambazo zitakuja kumuinua mama huyu kiuchumi. Na tunashukuru sana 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 wadau kama FSDT ambao wameweza kutusaidia kutoa elimu hii na wako tayari kutusapoti kutoa elimu kwa mamalishe 3,000 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wako tayari kukua na sisi kwenda hata mikoa mingine.
Kwetu sisi CRDB tunazo fursa mbalimbali ambazo zimelenga moja kwa moja kwenda kwa mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya huu mpango kwa muda. Kwa mara ya kwanza ulizinduliwa pale Kigamboni na MD wa CRDB Bank, lengo kubwa ikiwa ni kuvipa thamani vitambulisho vya mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo wote tunatambua kwamba vitambulisho hivi vilitolewa ili kutuwezesha au kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo waweze kufanya biashara zao bila bugudha, na sisi basi tukaona tumuunge rais wetu mkono ili kuweza kuvipa hivi vitambulisho hadhi zaidi na kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kukua kutoka walipo kuendelea ngazi ya mbele kwenye kipengele cha ujasiriamali. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, tuna huduma inayoitwa Jiwezeshe. Imemlenga mjasiriamali mdogo mdogo mwenye kitambulisho cha ujasiriamali kuweza kupata mkopo mdogo kuanzia kiwango cha shilingi 100,000 mpaka 500,000, na kinachomdhamini mjasiriamali huyu ni hicho kitambulisho cha nini? Cha ujasiriamali.
Mimi kwa jina naitwa Nixon Martin, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Gulu Planet Limited. Sisi kama Gulu Planet Limited tukiwa ni wadau wa uwezeshaji wa wajasiriamali, tunashiriki katika huduma ya kutoa ushauri elekezi, lakini pia tunahusika kabisa na suala zima la kuwasaidia wajasiriamali katika masoko na kuongeza thamani ya bidhaa, na pia tumejikita sana kuwaboreshea mifumo ya kiusimamizi wafanyabiashara. Tumekuwa tukihusika katika shughuli hii ya ushauri elekezi. Tumeweza kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia tukiwa tunashirikiana sana kwa ukaribu na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, ambapo tumeweza kuandaa pia matamasha mbalimbali kwa ajili ya kuwatangaza na kuwatafutia masoko wajasiriamali wadogo na wakati. Sisi huduma yetu kiujumla Imelenga kumsaidia mjasiriamali kufanya biashara kwa faida. Tumeweza kufanya hii huduma baada ya kuwa tumefanya pia tafiti kidogo na tukagundua kwamba wafanyabiashara wengi wanaoanzisha biashara, biashara zao nyingi zinakufa ndani ya muda mfupi sana. Lakini tatizo kubwa sana tukagundua kwamba pamoja na kwamba wana tatizo la mtaji, pia wana tatizo la usimamizi. Na tukizingatia kwamba biashara inahitaji weledi wa hali ya juu, sana sana tukiangalia kwenye taaluma za kiusimamizi ambazo wajasiriamali wadogo wamekuwa wakizikosa. Hivyo basi sisi kama kampuni ya Group Planet kupitia hii huduma ya ushauri elekezi tukaangalia ni namna gani tutaweza kumbeba mjasiriamali wa chini hasa hasa katika masuala ya usimamizi wa rasilimali fedha na kumboreshea huduma kwa mteja, lakini vile vile kuwa na takwimu za ukuaji wake. Na hatukuishia hapo, tukaona hii tuweze kufanikiwa hili hapa swala lazima tushirikishe wadau muhimu ikiwepo halmashauri na ofisi ya mkuu wa mkoa, ili pia na wao waweze kutambua ukuaji wa mjasiriamali, lakini pia wanapokuwa wanalenga kufanya maamuzi waweze kujua sasa kwa sasa hivi ndani ya mkoa au ndani ya wilaya wajasiriamali wetu wamefikia katika hatua gani, na hata wanapokuwa wanapanga kutoa mikopo basi waangalie kabisa takwimu za ukuaji wa wajasiriamali zinaendaje. Hivyo basi tukaamua kutengeneza mfumo wa electronic ambao unakuwa unatoa taarifa na unamsaidia mjasiriamali katika kuweka takwimu zake vizuri, lakini vile vile kuweza kusimamia kama ameajiri wafanyakazi wake na kuweza kujisimamia katika matumizi yake ya rasilimali fedha.
Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake, lakini nafahamika zaidi kama Wanawake Live. Sisi kama Haki za Wanawake, malengo yetu makubwa ni kufanya ushawishi na utetezi wa haki za wanawake pamoja na maendeleo ya wanawake katika jamii yetu. Kazi hii tumeifanya sasa hivi ni miaka 10, na kwa kweli naweza kusema kwamba kwa kutumia jukwaa hili la leo, naipongeza sana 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 serikali yetu hii ya awamu ya 5. Wakati tunaanza shughuli zetu hizi za ushawishi na utetezi wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake, hali haikuwa kama ilivyo hivi sasa. Lakini kwa kuendelea kuhamasisha jamii, lakini na kuona juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa, leo hii tunajivunia sana. Leo tunazungumzia masuala ya uwezeshaji, lakini niseme kabisa kwamba kama wakina mama wanawake, afya zetu haziko vizuri na mazingira sio wezeshi ya kuweza kupata uhakika wa matibabu, afya ya msingi, basi hata hiyo kazi ya mamalishe hatuwezi kuifanya. Uongo kweli? Lakini leo hii ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, nampongeza sana Rais Magufuli. Ukiangalia zahanati ambazo zimejengwa nchi hii ndani ya miaka 5, ukiangalia vituo vya afya, ukiangalia hospitali za wilaya, hii imemrahisishia mwanamke kuweza kupata uhakika wa afya yake ya msingi na kwenda kufanya shughuli zake kwa wakati. Uongo kweli? Lakini vile vile huwezi kuacha kuzungumzia swala la elimu kwa kina mama. Tunahangaika kwa muda mrefu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Japokuwa hapa sisi wamama tuliohudhuria huenda hatukupata bahati ya kusoma, si ndio jamani? Lakini leo hii watoto wetu watashindwa kupata elimu kweli? Rais Magufuli ameturahisishia elimu bure na elimu ambayo ni bora. Siku tatu hizi nilikuwa TAMISEMI Dodoma nafuatilia miaka 5. Unaona kabisa sasa hivi watoto wanapata maksi za hali ya juu na kutoka katika shule zetu za kata. Maana yake nini? Ndani ya miaka 5 sio tu wameboresha miundombinu, lakini pia wameenda kuboresha mbinu za ufundishaji. Kwa hiyo hata ile hadhi ya elimu yetu imerudishwa na awamu hii ya 5. Hiyo maana yake nini? Mama, unapofanya shughuli yako hiyo, iwe ni mamalishe, lakini na wajasiriamali wengi wadogo, maana yake kipato utakachopata, serikali imeshakubebea mzigo wa watoto wako kusoma bure na kupata elimu bora. Magufuli oye! Lakini vile vile mimi niseme akina mama, swala la miundombinu, na kwa kuwa tuko hapa na mamalishe, masoko yameboreshwa sana, si ndio jamani? Lakini pia barabara. Leo hii sisi tuko mjini, lakini kuna mama wenzetu wako vijijini.
Kuna kazi kubwa sana serikali imefanya kwenye miundombinu ambayo hata unapoenda kwenye kituo cha afya umeumwa au unapeleka mtoto au unaenda kwenye shughuli zako za biashara, kama hakuna barabara nzuri ni ngumu sana kuweza kufikia yale malengo yetu ambayo sisi kama wanawake wajasiriamali tunataka kuyafikia. Kwa hiyo pia nipongeze serikali yetu, kwa kweli imeweza kufanya kazi kubwa sana kwenye eneo la miundombinu. Yaani sijui nisemeje, huko naamini itachukua muda mrefu sana kuweza kuja kupata serikali kama hii tulionayo hivi sasa. Sasa ujumbe wangu ni nini? Lakini kabla ya ujumbe, naomba nigusie swala la vitambulisho hivi. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana kama taasisi, tulivyokuwa tunaona wakina mama kila siku wako kwenye makarandinga au wamemwagiwa vyakula vyao. Jamani, tupo. Lakini katika kipindi hiki kweli tumeona hilo swala. Kwa shilingi 20,000 kweli mwaka mzima hakuna anayekubugudhi. Ukiangalia watoto wetu wako huko Kariakoo na maeneo mengine wamejivaragua kwa vitambulisho vyao, wanafanya biashara zao, wanafanya shughuli zao, na leo hii tunaiona nchi yetu iko kwenye uchumi wa kati. Maanake nini? Hata sisi katika familia zetu uchumi wetu sio mbaya. Uongo kweli? Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.